Yuko hapa. Eh bwana, leo tumepata president wa kina baba ambaye alikuwa mje muda wote akitazama mechi. Hivi baba, umeona mechi ya leo imeendaje?
Okay, kwa majina naitwa Misa Washira, nipo mwenyeji wa Dayton Ohio, mwaka wa sita sasa hivi na miezi 7. Mechi imeenda sawa, lakini mapungufu imekuwa wakina baba hawajafanya zoezi ya kutosha.
Kwa hiyo unaamini tatizo tu ni mazoezi?
Tatizo ni mazoezi, lakini refa ametunyima pena zaidi ya nne.
Refa amewanyima pena.
Zaidi ya nne.
Mbona watoto nao wanalalamika kwamba refa amewapatia pena ya uongo?
Okay, toka mechi ya kwanza hao watoto wanasema hivyo, lakini kumbuka hao watoto toka mechi yao kila wakiomba mechi na timu nyingine wanakuwa wanapoteza. Kwa sababu gani? Wanakuwa mazoezi, wanakuwa wazingatii mazoezi, lakini wakiisha kukutana na wababa zao kama sisi wanakuwa wanazingatia mazoezi sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia watoto wanaogopa nyinyi.
Lazima waogope, kwa sababu mechi ya kwanza tulienda 2-2 na tumeshindwa pena, tungeenda 3-2.
Kuna kauli ya kina mama ambayo amesema eti watoto wao leo hawali ugali, wamefunga baba zao. Hivi wewe kama baba na umesupport hiyo kauli?
Lazima hiyo tutoe sapoti muda wa mwezi na nusu.
Mtoto asile nyumbani kwa sababu mmewafunga.
Yeah. Wametufunga, sisi tumewafunga.
Sasa mzee, kama watoto wamewafunga wasile kitu cha mwezi nyumbani, ndo mtakuwa mmelipiza magoli au ndo yatabakia ni yale yale tu magoli?
Inatakiwa kila kitu kiwe na heshima.
Kwa hiyo watoto wamekosa heshima.
Yeah.
Kwa hiyo hadi nyinyi mtoto kucheza na watoto mlitambua kwamba watapatia tu heshima zenu mwafunge.
Kwa sababu gani? Baba ni baba. Unawezaje kumwambia baba wewe una miaka zaidi ya baba?
Haiwezekani.
Sasa kwa nini watufunge kwanza?
Kwa sababu ilikuwa ni mpira, mzee wangu.
Mpira ni tofauti ya baba na mama, aiza baba na mtoto.
Kwa hivyo watoto hawali ugali kabisa.
Inatakiwa wajitetee, kwa nini wametufunga?
Kwa hiyo watoto lazima mwanze kujitetea hapo, mwanze katika comment kwa nini mmefunga wazee, na baada ya hapo ndo mtapata msosi. Hivi kabisa wewe baada ya mwezi mtoto wako akifa hautapata tatizo hapo?
Kufa ni nini kwanza? Kufa ni mazingira. Kama mimi nimekataa sile nyumbani, sitaki tuchangie naye sehemu moja.
Kwa hiyo kama McDonald's fresh.
Dakika 10 kila siku. Kama jui tuko kwenye TV gani tuweke.
HMG TV.
Okay.
So tunataka tuseme neno lingine hapa.
Okay.
Kwa mechi nyingine ambayo mtacheza na watoto wenu, mnalipi la kuambia kabla ya mechi ili tena siwakosea adabu?
No, sio kukosea adabu. Inatakiwa tuwaambie watoto sisi miaka imeshaenda. Karibia miaka 30 na vitu kwenye mpira wa miguu, ukianza miaka 35 kwenda juu, wachezaji wote ambao wana majina ukianza miaka 30 kwenda mbele, yani hapo hivyo hauna tena value ya kucheza kwenye timu zile ambazo zinalipa. Sasa hivi unaweza ukacheza kwa sababu ya jina lako, lakini kwa kipindi cha nyuma huwezi ukacheza.
Oh. Poa poa, asante sana kwa muda wako mzee. Una lipi la kuambia watu ambao kutazama kwa siku ya leo?
Okay, tunataka tuseme tusapoti kitu cha nyumbani kwa sababu sisi kama timu ya wazee waliooa veteran tumepigwa tano tano mbili sita 6-2
Sita mzee. 6-2. Unasahau matokeo. Kabisa, naona hasira ya watoto kabisa inaongezeka jamani.
6-2.
Watoto awali.
Kwani kila bao moja ambao ametufunga ni wiki.
Watoto wenyewe hamna bahati. Kila goli moja ni wiki mzima ule.
Wana wiki 4 hawatumii chakula nyumbani. Ingekuwa hata 3-2 tungejua hata wiki 2, tutaweka wiki 3.
Ingepunguza kidogo.
Lakini tumeshukuru kwa sababu hakuna shida. Huu ni mchezo ambao kila mtu amefika hapa ameenjoy, na sio hapa tu Dayton Ohio, tuwe na mazoea kama hayo kila sehemu hapa USA. Kwa sababu gani? Sisi ni Wabembe. Hichi ambacho tumefanya kinatuunganisha. Hata kule nyumbani tulikuwa tunafanya mechi za waliooa na ambao hawajaoa. Kwa hiyo hii mechi imetuunganisha tena kama nyumbani. Hii ni mechi ya pili. Ya kwanza tulitoka 2-2. Hii hapa tumepigwa 6 2.
6-2.
Ni ugumu kutaja lakini ni ngumu.
Poa, asante sana mzee wangu.
Okay.